Upon the mercies of God. Call upon the mercies of God. The mercies of God. Tell God, show me mercy. Show me mercy over this delay. Umedelay kujenga, umedelay kufanya kazi, umedelay kupata ndoa, umedelay kurudi kwa ndoa yako, kwa familia yako, kwa jamii yako, kwa hiyo kazi ambayo ulifutwa hata kama utarajii, kumbe ni hizo madelay. Lord, show me mercy. Kwa hiyo ndoa ambayo unalia machozi kila siku, hauoni hata furaha, hauoni umuhimu wa kuwa kwa hiyo ndoa. Lord, show me mercy. Lord, show me mercy. Lord, show me mercy. Lord, show me mercy. Tell God to show mercy over your husband, over my wife, over my husband, over my children, over my family, over my ministry. The mercies of God alone, let them speak for you over that business, over that job. Mashenterebo Mezakaya Mashenterebazaya. You are so good, Father. You are so wonderful, Ebenezer. You do miracles so great. For sure you are a good God. For sure you are a wonderful Father. We are so amazed, Redeemer, of how you've shown us mercy. Of how you've shown us mercy. Lord, we acknowledge when you show us mercy, it is not weakness. When you show us mercy, it is not weakness, oh God. You are wonderful. You are mighty. Let us believe and pray. Sovereign Father, we thank you. We worship you and we magnify your name. This morning we lift up our hands unto you, surrendering ourselves unto you, King of glory. That may you come and manifest yourself in our lives, in our families. King of glory, may you come and show us mercy. We are pleading for your mercies alone, which are new each and every day. And today's service, we commit it into your able hands. King of glory, may you come and take over. And anything which is not of you, may you take it away. It is because of your mercies when we started this revival, oh God, it is your mercies that have been carrying us through and through. Your grace has always been so sufficient, King of glory. Take over Ebenezer, take over Jesus. And it is in the mighty name of Jesus Christ we've prayed. Clap unto Jesus. Makofi mazuri ya Yesu. Makofi mazuri, salimia jirani. Mwambie tu ni huruma za Mwenyezi Mungu. Mwambie ni huruma za Mwenyezi Mungu tumefika hapa. Ni huruma za Mwenyezi Mungu nimekuona. Hata na hiyo madhaifu yote na hizo dhambi zote bado ni huruma tu za Mwenyezi Mungu. And it is not weakness. Amen. Let us welcome our daddy, our reverend. Clap for him, appreciate him with a high clap.
Amen. Can you celebrate Pastor Pretty for being good to us? Hebu mpigie makofi mazuri. Can we celebrate Jesus? Jesus has been so good to us. Can we just celebrate Jesus? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In this revival we said we will pray. Hebu ambia mtu we will pray. We will make things happen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, we will make things happen. You know, kuna mtu alikuwa ananiuliza jana kumeenda aje tumeamua kwenda beyond. Na mwingine akaniambia situongeze tena tumalize sijui siku gani. Bwana Yesu asifiwe. Because hata yule mtu mwenye hakuwa anajua kuomba sasa ameingia kwa system. Hata yule mwenye alikuwa anaanza kuomba alafu anaomba few minutes, sasa saa hii anasikia ni kama anaweza enda 2 hours, 3 hours. Bwana Yesu asifiwe. Because God is doing something new. And I'm telling you, God is doing something new in our lives. And me, I have really seen God. Bwana Yesu asifiwe. Since tulianza the prayers, I have really seen the hand of God. Do you know, zile vita zilikuwa kwa mandoa zimeendelea zikiyeyuka zikiisha. Zile prayer request zilikuwa nyingi, sasa zimeendelea kuyeyuka zikienda. Bwana Yesu asifiwe. Because God is doing something new. He's doing something new. Bwana Yesu asifiwe. Lord, we thank you. Just in few minutes, just tell God thank you.
For his mercy, for his grace. Father, you are wonderful. We give you glory. We worship you, Lord. We have seen you, Lord, in our lives. We have seen your presence, oh God. Oh, we have seen your hand, oh God. You are wonderful, Jesus. You are wonderful, Lord. There is no other God but you alone. You deserve all the glory. Lord, you are wonderful. We have seen you in our lives. Somebody just give him thanks. The Bible says, I shall enter into his gates with thanksgiving. Just enter into the gates of your prosperity, the gate where the Lord is, the gate where the Lord is opening for you again. As you enter into that dimension, just tell him thank you. In that dimension where your prayers are going to be answered. Oh, in the dimension of mercy, Lord, we enter into your gate with thanksgiving. Thank you for that miracle that you are preparing for us. Somebody just tell God thank you for that one thing that you are believing God for. For that thing that you have been waiting for. Because kila ambacho umekuwa ukingojea, the Lord is releasing it now. The Lord is releasing it in this service. The Lord is releasing what you have been waiting for, what you have been praying for. There are people you are going to open businesses. There are people, things are going to turn around in your life. That bitterness, that pain, that shame is disappearing from your life from today. In the name of the Lord Jesus. The Lord is restoring your life. He's rewriting your story. Your story is changing in the name of Jesus. That family is changing. That destiny, whatever that has been happening in your life is changing for good, because our God is so good. Lord, we give you glory. Thank you, Lord Jesus. Oh my God. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Hallelujah. Just take your seat. Salimia yule mtu ambaye ako karibu na wewe. Mwambie karibu sana. Mwambie I'm happy to see you. Mwambie I am happy to see you. Hallelujah. Mimi nasikia nguvu za Mungu zimejaa hapa. I can really feel nguvu za Mungu zimejaa hapa. Yeah, I can really feel the power of God is so much here. Na hiyo inanipea uhakika ya kwamba hautasema uli waste your time to come in this prayer, to attend ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. I am convinced, I am 100% sure that you will not regret attending this service. Praise God. I believe you will not regret. The Bible says our theme inasema, it is by the mercies of God that we are not consumed. Bwana Yesu asifiwe. Lamentation chapter 3 verses 22 to 23. It is by the mercies of God that we are not consumed. You know, wakati Bible inasema it is by the mercies of God, ninagundua na kuelewa kwamba kuna watu ambao tulifikiria Mungu anatuinua kwa sababu sisi ni wazuri. Kuna watu ambao tuliwahi kufika mahali tukafikiria mahali tumefika, it is because we have been so good. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walichukulia wengine, unajua kuna watu ambao wakiona wao wameinuka wanafikiria yule ambaye hajainuka ni kwa sababu hajakuwa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wakati wao walijiona wako pale juu, wamedharau wenye wako chini, kwa sababu wao wameona ni kwa sababu ya nguvu zao ama ni kwa sababu ya maombi yao mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akaona maisha yake imekuwa sawa, akajaribiwa sana kujiona ya kwamba ni kwa sababu yeye ni mwombezi mzuri. Mwingine akajiona ni kwa sababu yeye ni mtu mzuri ama amefanya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. But when we read the book of Lamentation chapter 3 verses 22, we remember that it is only by the mercies of God. If not for God's mercy, dunia ingetumaliza.
Maana nimewahi kuona watu wazuri wengi wakiangamia. Nimewahi kuona watu wengi wazuri ambao wamefanya mambo mazuri lakini hawakumanage kuona siku ambayo wewe umeiona. Bwana Yesu asifiwe. So I understand that where we are today, it is only by the mercies of God. I want you to know it is only by the mercies of God. Na tukaelewa ya kwamba the mercies of God can take you where your qualification could not take you. The mercies of God can open the doors where your knowledge could not open. The mercies of God can give you an opportunity that no one in this life could give you. The mercies of God could revive your life ambayo ilikuwa unaona ni kabisa umefika mwisho. The mercies of God can rewrite the story of your life ambayo watu walikuwa wamejua wamewrite off, imeisha. The mercies of God can give you a new beginning in your life. Hiyo life ambao wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria kwamba umefika at the end. The mercies of God can give you a new beginning. That is why I believe in this service kuna watu ambao Mungu anaenda kukupea a new beginning in your life. Kuna watu ambao Mungu anaenda kukupea a new beginning. Alafu nikashtuka kuelewa ya kwamba the mercies of God can remove the condemnation, the condemnation of people, the persecution of people, where you have been persecuted, where you have been condemned, whether you did wrong or not, the mercies of God can give you another chance. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, by the time we are finishing, you are going to see the miracles in your life. You are going to see the miracles in your life. Kuna mama on Sunday, mama alikuwa ananiuliza, "Pastor, kwa nini mimi ninaomba kazi na sipati?" Nikamwambia, "It is because you don't know how to deal with God." Akaniambia, "What do I do?" Nikamwambia, "I don't know how you want to deal with your God." So wakati ako pale nyuma, I don't know what came over her life or in her mind. Akachukua, kuna offering akachukua, akawa anaambia Mungu, "God, show me mercy. Sijui kile kinafanyika, but show me mercy. Sijajua vile ninafaa kudeal na wewe, sijajua vile nafaa kutembea na wewe, lakini show me mercy." On Monday ndio tulipata testimony, anaenda kazi. Mtu mwenye amekuwa akitafuta kazi alipata kazi tu, hata yeye mwenyewe haelewi aje. Bwana Yesu asifiwe. You know, there are times God does not operate the way we want him to operate. God does not operate the way your mind says you. God does not operate the way religion ilikwambia. The mercies of God is beyond your religion. The mercies of God is beyond this church. The mercies of God is beyond your pastor. The mercies of God is beyond your imagination. When God shows a man mercy, unaweza pata mtu ambaye hakuwahi kufikiria kama anaweza fanya kitu cha maana. Unaweza pata Mungu amemuinua level yake ya maisha in a very different way. Praise God. When God shows a man mercy, unaweza ukapata mtu ambaye mlifikiria huyo atakuwa bure kabisa, Mungu amemuinua in a level that you never expected. Praise God. When God shows a man mercy, yesterday I gave my story how I received the salvation. And I can tell you, I really saw the mercy of God. Because God visited me, not in the church, not where the preaching was, not where people were good, but he visited me in a very awkward moment. A moment ambayo mimi nilikuwa kwa mawazo yangu ninajua it is only the devil who can visit me. In a moment ambayo nilikuwa ninafikiria it is only the devil who can visit me because I was not doing the right thing. But he visited me, and that is where my life changed. And that is why I can stand here Can only say it is by the mercies of God. Kwa hivyo today you may not be at that time where umefanya mambo mazuri. I know today may not be the day. Unajua kuna watu ambao wanafikirianga Mungu atawatembelea tu wakati wao wamekuwa perfect. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you today, kuna uwezekano mahali penye uko leo hii sio mahali ambapo umefanya mambo mengi mazuri. Maybe I'm talking to someone ambaye today as we speak kuna pahali ambapo you have already failed. But may God show you mercy. In that status, may God show you mercy. In that status, I believe the mercies of God can still speak. Oh, the mercies of God can override your mistakes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. It is by the mercies of God we are not consumed. Jana tulikuwa tunasoma the book of Matthew 20. Kuna mtu alikuwa ananisomea. Now you can continue. Matthew 20 verses 30. Chapter. I want us to see how the mercies of God, the word mercy, how is it so important before God? Praise God. Judy, mpe microphone. Unajua kuna watu ambao ile injili tuliwahi pokea ni injili tu ya kuhukumu. Kuna watu ambao ile injili ambao uliwahi pokea ni injili tu ya kuambiwa Mungu atakuchoma jehanamu. Kuna watu ile injili tuliwahi kupokea ni ile injili tu inasema kuna moto mkubwa jehanamu na itakuteketeza. Sikatai, there is hell. Hell is real. Heaven is real. But I don't want you to see dimension tu ya kuchomeka hell. I also want you to see dimension ya kuenjoy good life with God. I want you also to see the dimension of God that shows a man mercy. Na anakuangalia pamoja with your many mistakes. He can still be able to say, "Come my child, I still love you." I don't want you to always focus on how utachomwa kule Jehanamu. I also want you to set your eyes and see the way you will enjoy life with Christ. The way you will have good life in heaven with your Father God Almighty. Bwana Yesu asifiwe. Because God did not create hell for you. God, Mungu akitengeneza Jehanamu hakuwa ameitengeneza kwa sababu ya watoto wake. Mungu angejua Jehanamu itaingia watoto wake, hangeiweka iwe vile ilivyo. Because our God is a loving God. He's a caring God. Bwana Yesu asifiwe. If you, wala ambao uko hapa, wewe ni mzazi, ikiwa mtoto wako akikosea, what kind of punishment do you give that child? Ni nani hapa mzazi ambaye mtoto wake akipotea unachukua panga unamkatakata ama unawasha moto mkubwa unamrusha ndani? Kwa nini mtoto wako akikosea, kuna wale ambao huwezi chukua rungu mpige, unachukua slippers unapiga yeye polepole? Because there is love in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe mwanadamu mwenye madhaifu unaweza ukaona huwezi angamiza mtoto wako kwa sababu ya madhaifu yake, how much more will God deal with us? Kwa hivyo hell was not meant for the children of God. Hell was meant for Satan and his demons. Ni vile shetani ana wivu mkubwa, anajua ile life utaenjoy ukifika mbinguni, because he was first there and he was chased away. Alifukuzwa. He was there. He enjoyed the good things in heaven. He enjoyed the good life in heaven. He enjoyed the life, precious life in heaven. And he rebelled against God. He was chased away from heaven. Now he don't want you to be there. Maana ni wale watu ambao wanasemanga kama yeye hata enjoy hiyo kitu na wewe pia hautafanya nini? Hauta enjoy. That is why the devil is looking for people ambao atawatoa wasiende wa enjoy the good life in the hands of God.
Anataka waingize jehanamu wachomeke na yeye. Bwana Yesu asifiwe. But today I have come to bring you the good news and declare to you that you will make it to heaven in the name of Jesus. You will not go where the devil wants you to go. You will make it to heaven in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You will enjoy the good life that Jesus has gone to prepare for you. Jesus said, I am going to prepare a room for you, and when it is ready, I will come back for you. Bwana Yesu asifiwe. Jesus did not go to prepare hell for you. He went to prepare heaven. Kwa hivyo be prepared to meet him again. Bwana Yesu asifiwe. Be prepared that a day is coming when you will enjoy life with God. Praise God. Our God is merciful. Our God is not just a punishing God. It is also a merciful God. Praise God. Na wakati ambapo utajua the dimension of mercy ya Mungu wetu, I'm telling you, hizo uoga zote, hizo condemnation ambazo watu wamekuhukumu, hizo rejections ambazo watu wamekuonyesha, hiyo vita ambao watu wamekupiga, hapo mahali watu wamekuweka mpaka umeonekana ni kama hauna maana kabisa. From today hiyo uoga itatoka, maana utakaa ukijua pamoja with all my many mistakes, the God that I'm looking for, He's a merciful God. I know He's a God who can give me another chance. Bwana Yesu asifiwe. I don't care how far you have fallen from the grace of God. I don't know how far you have fallen. I don't know how far you think your life has been destroyed. I don't know wewe unaona umeanguka kiwango gani. But I know one thing, that God is merciful. And He is ready to show you mercy. He is ready to revive you. He is ready to revive your life. Hata kama ulikuwa unafikiria maono yako yamepotea, He is ready to bring you. He is ready to revive your vision. Bwana Yesu asifiwe. You will rise again. You will stand again. You will be able to overcome again. From today you are receiving strength to keep moving again. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maono hayajakufa. Hiyo huduma iliyo ndani yako haijakufa. Hiyo maono, kuna watu ulipoanza masomo ulikuwa na maono mazuri, lakini ile hali ya maisha ambayo umepitia unaonanga kana kwamba hayo maono yalipotelea. Let me bring the good news to you that your vision will stand again. Your vision will stand up again by the mercies of God. Hebu tusomee.
Matthew 20 verse 30.
Yes.
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, "Uturehemu, Bwana, mwana wa Daudi."
Yes.
Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, "Uturehemu, Bwana, mwana wa Daudi."
Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Praise God. Nataka tuone the kind of God that we have. The kind of God. Ukianzia verses 29 inasema, now as they went out of Jericho, a great multitude followed him. And behold, two blind men sitting by the road. When they heard that Jesus was passing by, they cried out, saying, "Have mercy on us, O Lord, Son of David." Sikia verses 31. Hiyo ndio dunia tunaishi ndani. Then the multitude warned them that they should be quiet, but they cried out all the more, saying, "Have mercy on us, O Lord, Son of David." Sikia verses 3, 33. Huyo ndio Yesu tunamtegemea. So Jesus stood still and called them and said, "What do you want me to do for you?" They said to him, "Lord, that our eyes may be opened." So Jesus had compassion on and touched their eyes, and immediately their eyes received sight, and they followed him. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tumeona wale watu ambao tunaishi na wao. I know the society we are living in today.
It is a society that is always ready to silence you. We are living with people ambao they are always ready to silence you. We have encountered friends ambao they are always ready to silence you. Because the Bible says, hawa jamaa walisikia kuhusu Yesu. And they believed that God, this Jesus is merciful. And they raised their voices. Walijua wako na mistakes zao. Walijua there are areas ambao hawajakuwa wazuri. Walijua they have their weaknesses and shortcomings. But they remembered one thing. And they called upon him. And they said, Jesus, Son of David, have mercy. Bwana Yesu asifiwe. They did not even mention their problem. Hawakusema ile shida wako nayo kwanza. Hiyo shida walisema baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shida walisema baadaye. But they believed in the mercy of God. They believed that God is merciful. Praise God. The same way, I don't know the kind of blindness that you are in today. I don't know the situation that you are in today. I don't know the area that the enemy has blinded you or fouled your life or oppressed you. I don't know wewe umefinywa kwa kiwango gani. But one thing that I know, and I will tell you, it is that we are in the presence of a merciful God. Mercy responds to desperate and sincere cry. The mercy of God responds to desperate and sincere cry. When you are sincerely crying before God, na umwambie, Lord, this is where I am. The mercy of God will respond to you. Hallelujah. The mercy of God responds to that desperate heart. Kwa that desperate situation that you are in. If you cry to him, he will be able to show you mercy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia mtu haujafika mwisho. Mwambie mwisho wako ni mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mercy finds people who have been ignored, delayed, and overlooked. The mercy of God is able to find you in that place you have been ignored, in that place you have been rejected, in that place that people have overlooked you. That is why unaona people overlooked this blind man. People rejected them. People declared hawa watu hata hawana maana. But the mercy of God. You know, kuna kitu nimeshangaa. I want you to see. Uone kiwango ya how far the mercy of God can go in your life. Between hawa vipofu na Yesu, ni nani alienda kwa mwingine? According kwa hiyo kitabu tumesoma. Nani alienda kwa mwingine? Aha, vipofu hawakuenda kwa Yesu. Ukisoma hiyo vitabu, it is Jesus who went and passed where they were. So that is what the Bible says. Hawa vipofu wao walikuwa wamekaa hapo. And Jesus came and passed there. Bwana Yesu asifiwe. That means the mercy of God can locate you where you are. When God ameamua he wants to show you mercy. Yesterday tuliona that anasema, I show mercy to whom I desire to show mercy. Kwa hivyo if God today decide in his heart that he wants to show you mercy, what your culture says will expire. What kwenu, unajua kuna watu hapo, kuna vile kwao wanasema. Kuna watu kwao wanasema kwa hii familia firstborn haezi jenga kama ati lastborn haezi jenga kama firstborn hajafanya nini? Jenga. Na saa hiyo huyu firstborn yeye ako tu, hayuko tayari.
When the mercies of God locate you, atakufanya upate nyumba hata vile uko umepanga kupata. There are people here, kwao kuna vile culture imewaweka that hii familia huwa haifanikiwi ama huwa haifaulu. Let me tell you, that is just your culture. When the mercies of God locate you today, hapo mahali walisema you can never succeed, I'm telling you, you will succeed, whether they like it or not. Because God does not consult a man to bless you. God does not consult your culture. God does not consult what your enemies say. God does not consult wale ambao wanakuchukia without a reason. So if he can bless you, Bwana Yesu asifiwe. If he shows you mercy, he will change your story in his own power. Bwana Yesu asifiwe. Can somebody say, Lord, show me mercy? Hebu say, Lord, show me mercy. Alafu we understood that the mercy of God is not earned, it is appealed for. It is given. It overflows from the heart of God. It is the nature of God. You cannot earn the mercies of God. It flows from the heart, the loving heart of God. Bwana Yesu asifiwe. It is not earned by money. It cannot be earned. Matendo yako haiwezi earn the mercies of God. The mercy of God can only flow from the heart of God and come to you freely. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo today be sure of one thing. If you find favor before God, he will show you mercy. He will show you mercy. He will show you mercy. Oh God, show me mercy. Lord, show me mercy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is why these men, I love their faith. Wao waliappeal. Wakasema hata kama tunaambiwa tunyamaze. They raised their voices. Hawakuwa wanaongelea shida yao. But they knew when they plead the mercy, Jesus will hear them. Jesus will hear them. Jesus, you may understand one thing about Jesus. He can never ignore a cry for mercy. You know when you say, Lord, mercy, ni njia moja ya kumwambia nimefika mwisho wangu. Show me mercy. Give me another direction. Nimefika mwisho wangu. I cannot control my own life. Show me mercy. Hallelujah. Jesus can never ignore a cry for mercy. Ninajua kuna vile watu wamekuweka. I know kuna vile situation yako iko. I know kuna watu hapa nikianza kuitisha certificate hapa. I know there are people here with very wonderful certificates. But you wonder why your certificates have not qualified you anywhere. The mercies of God can qualify you. The mercies of God can qualify you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Me, I believe as you cry for mercy, oh, he will not pass you by. He will not pass you by. I love this song that says, Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine, usinipite. Hallelujah. Yesu, Yesu, naomba unisikie, nisikie unapozuru wengine, usinipite.
Kina nani walikuwa wanaambia hawa vipofu wanyamaze? If I tell you, utashangaa sana. Wale ambao walikuwa wanaambia hawa jamaa wanyamaze wasimuite Yesu ni watu wa dini. Ni watu wa dini. I want to let you know there are times dini haiwezi ikaruhusu upate vitu vingine. Kuna watu mahali walikwama ni kwa sababu dini iliwawekea vikwazo fulani. Kuna watu ambao dini hii kitu ya kusema mimi ni wa dini fulani, hivi ndio tunaamini, hivi ndio tulifundishwa. Hiyo mafundisho ya kidini inaweza ikakuzuilia kupata vitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna watu tumetoka kwa dini ambazo zimeamini ya kwamba lazima kuna kiwango ungefika ndio upate vitu kutoka kwa Mungu. I am not against any religion, but this is the Pharisees and the scribes ambao walikuwa wanawaambia hawa nyamazeni, muacheni kumsumbua, amepita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the mercies of God can break the protocols of religion. The mercies of God can break the protocols and the laws of your religion. Bwana Yesu asifiwe. Your religion can never prevent what God has prepared for you. That religion ambayo ilifundisha that there are specific people ambao tu wanaweza inuka, that religion is fake because they don't know the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe. That religion ambayo ilikufundisha that there are only, kuna watu tu specific ambao Bwana wanaweza mtumikia Mungu. Their religion ambayo imezuilia wamama hata kutumikia Mungu vile ambavyo inafaa. They teach and tell people a woman cannot serve God. That is a religion and does not apply the mercies of God. Kuna religion ambayo hairuhusu mwanamke kuhubiri Injili. That religion don't know about the mercies of God. Kuna religion ambayo haiamini kama kuna kabila fulani inaweza ikamtumikia Mungu. Hallelujah. Kuna religion ambayo haiamini kama wewe kwa level, labda kwa maisha ambayo umewahi kuishi, inaweza ikakwambia ati kulingana na ile dhambi wewe umeishi ndani, wewe huwezi tumikia Mungu kwa kiwango fulani. Our God is merciful. These are the scribes and the Pharisees ambao walitokea wakaambia hao vipofu, be silent. But I thank God that this blind man refused to follow what the religion was saying. Bwana Yesu asifiwe. There are times ukijua umewekewa sheria mbaya ambazo ni za kukuua, za kukunyanyasa, you must cry out to the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe. Because when you cry to the mercies of God, Jesus can still overlook what the religion is saying and turn and listen to what you are saying. Bwana Yesu asifiwe. There are times Jesus lazima ilibidi aignore sauti na mila na desturi za dini, aangalie kile watu wanamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Your cry to God will be heard today. Your cry to God will be heard today because he is about to show you mercy. Jesus, Yesu hawezi akafungiwa na tu story fulani twa dini hapo mahali akakosa kufikia watu wengine wako pale chini. That is why Jesus in the Bible alifikia paka yule mtu mwenye ako kule chini kabisa, yule ambaye watu walijua huyu ni kahaba, hawezi akafikiwa na Yesu. Jesus came to such people. Jesus came to such people. Wao walikuwa wanasema mtu mwenye ako na ukoma yeye tu atupwe kule kwa gate nje ya soko akaange huko peke yake. But Jesus came and he reached out to them with all their ukoma, their leprosy. Jesus came and reached out to them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mama ambaye anatokwa na damu, ambao mpaka saa hizi kuna dini ambazo mama akiwa siku zake hawezi akaingia kanisani. If Jesus comes now, aseme anataka, will that woman go in heaven? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God.
Kuna dini ambazo zimezuia mama hawezi enda kanisani. Kuna dini ambazo zimezuilia ati mtu hawezi akafanyiwa kitu fulani. The Bible says kuna mama ambaye alikuwa ametokwa na damu. Huyu mama akasema, nitaguza tu upindo wa vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. I know that kind of a woman hangeruhusiwa kukaa ama kushika mtu. Bwana Yesu asifiwe. According to the religion, according to the law, according to the culture of the Hebrews. Bwana Yesu asifiwe. Mama kama huyo hangeruhusiwa kukaa mbele ya watu au kushika mtu ama kukaribia mtumishi wa Mungu. But the Bible says she reached out to Jesus, and you can see the loving words of Jesus. The way Yesu anamuonyesha upendo, anamwambia, ati anauliza ni nani ameniguza, kwa sababu kuna nguvu zimenitoka zikaingia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema ni watu wengi wanakuguza. Yesu akasema hapana, kuna mwingine ameniguza na mguzo tofauti, na nimesikia nguvu. The mercies of God zilitoka. The mercies flowed from the heart of Jesus and entered that woman na ikamponya. Bwana Yesu asifiwe. Beyond the expectation of men. Maana wanadamu walikuwa wamejaribu kumsaidia wameshindwa. Religion ilikuwa imejaribu imeshindikana. But the mercies of God flew. Iliteremuka ikaenda kwa huyo mama. And the Bible says she received healing. Bwana Yesu asifiwe. She received her healing. I believe that someone, you are about to receive your healing today. There is someone, you are about to receive your healing. I don't know culture yenu imekuweka level gani. I don't know kwa kule umetoka watu wamesema nini. I don't know ni nini watu wamesema haiwezi ikafanyika kwako. But one thing that I know, Jesus is merciful. Na wakati aliona yule mwanamke akamwambia, imani yako imekuponya. Hallelujah. That is the Jesus we believe in. The Jesus who does not always judge. The Jesus who does not always condemn. The Jesus who does not always throw stones at us. But we are talking about the Jesus who is merciful. Ambaye wakati wewe umerushwa pale chini, he can still go back and talk to you. Jesus was so loving. The Bible says kuna wakati ilifika pahali watoto wadogo wakataka kumkujia. Watu wazima wakawaambia hapana, tokeni mtamchafua. And still he could say no. Wacheni hata watoto wadogo wakuje. Even to that person ambaye ameachiliwa pale nyuma kabisa. Let me tell you, even that person that you don't like, Jesus still loves that person. Even that drunkard ambaye unachukia yeye ni mlevi, Jesus still loves that drunkard. And for the matter of fact, he died for that person. He died for that person. He died for that yule mtu anakaanga karibu na wewe humpendi. He died for that yule mtu anakaanga ni kama amechakaa, ni kama hana maana. Jesus died for that person. His mercy endures forever. Hallelujah. Oh Lord, show me mercy. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Mercy. The mercy moves Jesus when religion is quiet. The mercy moves Jesus. Because wakati hapo vipofu walilia wakasema, Son of David, Jesus, Son of David, show us mercy. Do you know, in that culture, kuna watu hawangewahi fikia Yesu. Mimi nakuhurumia leo, wakati unafikanga mahali unajiona wewe ni mzuri sana kwa sababu umeokoka. If not Jesus has been merciful to you, haungewahi mfikia. Haungewahi mfikia. Ni wangapi wanajua sisi sio Waibrania? How many knows? Ni wangapi wanajua we are Gentiles? Na Bible inasema Gentiles hawangeruhusiwa kumfikia. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanajua Gentiles hawakuwa wanaruhusiwa kuingia kanisani? We are the Gentiles. We are not Hebrews. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we have received salvation by the mercies of God. Ni kutuhurumia, ametuhurumia.
Why do you judge each other? Why do you seem to be so special than others? It is by the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe. Na vile ambavyo alikuhurumia anaweza akahurumia yule mwingine. Vile ambavyo amekusaidia anaweza akasaidia yule mwingine. Because our God hana upendeleo. He is a merciful God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mercy stops even when the crowd wants him to move on. I want you to see that Jesus, the kind of love. I love this song. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. I want you to see this kind of love that when they cried out to him, wakati watu walikuwa wanangojea Yesu aendelee kuenda, Yesu alisimama that he can show mercy to them. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you something? Jesus is not like that neighbor mwenye ukienda kukopa kwake kitu anakuambianga nitarudi baadaye. Jesus is not like those friends you have ambao ukitafuta msaada kwako they can still move. Si kuna watu hapo unaweza kupigia unataka msaada wakatae kushika simu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu unaweza lilia kwanza wakijua uko kwa shida ndio watakutoroka, si ndio? I thank God for Jesus. Jesus stands. He does not continue moving because people want him to move. He will attend to you. Kwa hivyo I believe today in this service, Jesus is about to attend to you. I believe that Jesus is about to attend to you. As you call out for mercy, he will not pass and go. He will not continue moving. He will not continue going. As we are about to pray and plead the mercies of God, just be sure of one thing. Kama alisimama kusikiza vipofu, you are better than vipofu kwa sababu your eyes can see. Kwa hivyo he will be able to stand and attend to you today. He is able to stand and attend to you today. Just prepare to call upon his name. He is able to stand and attend to you today. That is why I believe kila ambacho ulikuja ukimlilia Mungu akutendee. Today you must celebrate because you are going home with an answered prayer. Today you must celebrate God because you are going to call upon Jesus and he will show you mercy. He will stand and attend to your problem. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is not like that doctor ambao ulienda kupanga laini na wakakupita wakakuacha. Jesus is not like that political member ambaye ulienda kutafuta basari akakuacha hapa akaenda. Jesus is not like your boss ambao wakati ulihitaji msaada ama mshahara alikuacha hapo akaenda. Jesus stand and attends to us. Hallelujah. He came for us. He came for you, and he will give you the desires of your heart. Today you must celebrate Jesus because your prayer is answered now. Today you must celebrate Jesus because the desire of your heart is being released to you. Today in this service, you came here sick. You must celebrate Jesus because you are going home without any sickness in your body. Today you must celebrate Jesus because you came with a certain situation in your life, but you're not going with the same situation because Jesus is changing your story. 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 He is changing your story. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine Wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Sikia. When judgment says that you deserve that pain, mercy says come here. When judgment inasema you deserve hiyo kitu unapitia. When judgment ya watu wanasema una deserve. Tafadhali, today I'm not talking to perfect people. Today, if you feel you are so perfect, please go home. Allow me to be rough kidogo. If today you came ukijua you are a perfect, go. Today I'm talking to people that knows they have their weaknesses. They have their mistakes. There are areas they know they have failed in one way or the other. Bwana Yesu asifiwe. And today I desire to talk to people ambao wanajua they have not been so perfect. They have failed kwa njia moja au nyingine. Na I desire to talk to someone ambaye anajua kuna vile watu wamemweka pahali na judgment imeshasema mambo fulani kumuhusu na yeye amejiona ni ukweli. The mercies of God is going to speak over your life. The mercies of God is going to speak over your life. The mercies of God is going to speak over your life. Even when people say you deserve that pain. Even when they say you deserve that challenge. Even when they say you deserve that problem. Even when they say you deserve kukosa ndoa. Even when they say you deserve it. I know the mercies of God will speak something different. The mercy of God will speak something different. If God is merciful, if he could not measure on the blindness of this man, then he will listen to you. Atakusikiza. Hallelujah. When people tells you to be quiet, mercy gives you a voice. Maana hawa jamaa waliambiwa be silent, mnamsumbua. But because they know the mercy of God, when they said keep quiet, the mercies of God gives you a voice. Kwa hivyo hata wewe, hata kama unajionanga hauna maana, mbele za Mungu bado wewe ni wa dhamana. Mbele za Mungu bado sauti yako inasikika. I know there are people I'm talking to ambao katika familia yao they can never be heard. Ambao mahali wanafanya kazi they can never be heard. I know naongea na mtu, kuna wengine hapa kwenu hata wakipanga kitu hawakuambii. Na ukiuliza kwa nini hamkuniambia, wanakuambia hata hakuna kitu ungefanya. I know. Siku mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si wanapanganga vitu, wanapanga sherehe, wewe hawakuambii. Wewe utastukia tu kulikuwa na sherehe. Wewe utastukia tu kuna kitu fulani ilifanywa. Hata ukiuliza wakwambia wewe ungefanya nini? Si tulijua unanga kazi. Si tulijua unanga pesa. Utastukia tu mambo ilifanyika. But God is going to show you mercy. Hapo pahali penye watu wanakunyamazisha, wanajua wewe uongeangi. God is about to show you mercy. God is about to show you mercy. And he will make your voice be heard. Kuna watu unafanya kazi na sauti yako isikikangi hapo mahali unafanya kazi. God is going to show you mercy na sauti yako wataisikia. When you say tunahitaji kuongezewa hata mshahara kidogo, wataisikia. Hapo pahali kuna watu umenyanyaswa kwa sababu hauna sauti. The mercies of God is going to give you a voice. Bwana Yesu asifiwe. As you cry, Son of David, have mercy on me. Every blind spot is healed in your life. Bwana Yesu asifiwe. Can you just open up your mouth in few minutes and just tell God, have mercy on me. Nihurumie tu. Sijui ni area gani ambao ungetaka Bwana akuhurumie. Sijui ni area gani ungetaka Mungu akuhurumie. Sijui ni area gani ambayo nguvu yako unaona haifanyi. Sijui ni area gani ambayo unaona uwezo wako imeshindikana. Sijui ni wapi ambapo you have already tried and nothing is working. You can still open up your mouth right now and just tell God, show me mercy. Have mercy on me. Jesus, Son of David, have mercy on me.
And as you cry, have mercy on me, let every blind spot in your life be healed. Every delay, let it be broken. Can somebody just open up your mouth and tell God, show me mercy in my life? Look at my life and show me mercy. Look at my family and show me mercy. Look at my calling and show me mercy. And as you cry for mercy, let every chain of condemnation be lifted. Oh, let every delay be broken. Let every blind spot be healed. Jesus is stopping for you. Let your cry be heard. Let your cry for mercy be heard before him. Don't worry about your neighbor. Don't worry about yule ambaye ako karibu na wewe. Just open up your mouth and tell him, Lord, show me mercy. Don't worry about yule ambaye amekaa karibu na wewe. Mara nyingi tumehuzunika, tumeteseka kwa sababu tumefunga midomo, tumeshindwa kulilia shida zetu kwa sababu tunajiuliza huyu ambaye ako karibu na mimi atasikia. Oh, the blind men walifika pahali wakasema, we don't care. Wale ambao wako karibu na sisi wao watasemaje? They cried to Jesus and said, Lord, show us mercy. Have mercy on me. Jesus, Son of David, have mercy on me in my life. Have mercy on me in my ministry. Somebody, don't worry. Don't be too much concerned about your neighbor. Mwambie Bwana, nionee huruma. Hapa pahali naishi nimekwama. Nionee huruma. Hii deni, haya madeni yananimaliza. Bwana, nionee huruma. Haya maisha ya mateso yamenichosha. Bwana, nionee huruma. Oh, somebody open up your mouth and cry for the mercies of God. Cry for the mercies of God. Remember, Jesus can never ignore us cry for mercy. Jesus can never ignore your cry for mercy. He can never ignore. Hawezi akaignore sauti yako ya kumlilia huruma. Mwambie Bwana, I am here just as I am. I cry to you, show me mercy. People have judged me. Lord, I plead your mercy. Watu wamenihukumu vibaya, but Lord, show me mercy. Kuna vile watu wameniambia, lakini Bwana nionee huruma. Kuna vile society imenibeba, lakini Bwana, I need your mercy. Milango ya mapato imefungwa, but Lord, show me mercy. Milango ya ndoa imefungwa, Jesus, have mercy on me. Milango ya mafanikio imekamatwa. Oh, Jesus, Son of David, show me mercy, show me mercy, show me mercy. Somebody open up your mouth and plead the mercies of God, the mercies of God. Hawa wanaume walijua Yesu anaweza akakosa kufanya mambo mengine, lakini hawezi akaignore sauti ya huruma. Hawezi. Jesus can never ignore your cry for mercy. Ameona machozi umelia in that marriage. Ameona uchungu umepitia in that life. Ameona vile umestruggle ukitamani kubadilisha maisha yako, lakini hakuna kitu kinabadilika. Ameona vile madeni yamejaa, umekopa kila pahali, hauna mahali popote pengine pa kukimbilia. Jesus, Son of David, have mercy on me. Ameona vile umekataliwa in that family. Ameona vile watu wamekusema vibaya. Ameona vile umepakwa matope. Ameona vile wazazi wako wamehangaishwa. Ameona vile wamedhulumiwa. Ameona vile ndugu yako uchawi imemkamata. Ameona vile unang'ang'ana, kila ukienda kutafuta kazi unaambiwa hakuna. Jesus, Son of David, show me mercy, Lord. Jesus, Son of David, have mercy on me. Jesus, Son of David, have mercy on me. Ameona hizo certificate uko nazo, lakini hauna kazi. Umelipa gharama ya kusoma, umelipa gharama ya kusomesha watoto, lakini hakuna kazi wanapata. Jesus, Son of David, have mercy on me. Somebody open up your mouth. Lord, show me mercy. Lord, show me mercy. Ameona vile umeomba na kila unaomba hakuna jambo linabadilika. The more you pray, ndio mambo inaharibika. Kuna watu under the sound of my voice, kila Unapoongeza maombi, na hivyo ndio mambo mabaya yanaendelea. Hata ukiomba ndio vita zinaongezeka. Hata ukiomba ndio ndoa zinavunjika. Jesus, Son of David, have mercy on me. I don't have anyone else to turn to. Mwambie Bwana, sina mwingine wa kugeukia. If you don't show me mercy, I will perish in this problem. If you don't show me mercy, people don't care. Oh, Sharababosai. Somebody plead the mercies of God. Somebody just plead the mercies of God. Somebody just plead the mercies of God. I know God is changing your life here. I know Jesus is changing your life here. Unaweza ukafikiria tu ni sauti unalia, lakini Yesu anabadilisha hiyo huduma ambayo iko ndani yako, hiyo kipawa ambacho kiko ndani yako, hiyo maisha ya watoto wako. Yesu anaibadilisha leo. Yesu anaibadilisha leo. Yesu anaibadilisha leo. Rababosanda rabaganda. Hiyo huduma ameiona. Ameona vile unatamani kumtumikia. Ameona vile unatamani kumtumikia. Ameona vile unatamani kuwa mtu wa baraka. Ameona vile unatamani kumtumikia. Ameona vile umenyanyaswa na watu. Kuna watu wamekuonea. Kuna watu wamekusema vibaya. Mambo yako hayaendi vizuri. Vilio imeongezeka. Ndoa ndio hiyo ni shida. Familia ndio hiyo ni changamoto. Ni nani tutamlilia? Leo hii tunamgeukia Yesu. Jesus, show me mercy. Jesus, Son of David, have mercy on me. Jesus, Son of David. There are people, if you don't pray, haujui hiyo familia ni nini kitaendelea. There are people under the sound of my voice. Kama Yesu hatatokea kusaidie, haujui ni nini kitafanyika kwa maisha yako. Hauna uhakika ni nini kitafanyika kwa sababu umeshafika mwisho. There are people, if God will not intervene, hiyo kesi haujui ni nini kitafanyika. There are people under the sound of my voice. If Jesus will not intervene, watoto wako hawatasoma kwa sababu kazi hauna, pesa hauna. There are people, if Jesus will not intervene, hata ndoa yako haitasimama. Jesus, Son of David, have mercy on me. Oh, we cry like the blind man. Lord Jesus, Son of David, have mercy on me. Look at this ministry. Have mercy on me. Oh. Sharamama yanda. Resetele gadagaduza. Le mashanda rababusaya. Le karamaganda masaya. Oh, let the mercy of God speak louder than your past. Kuna watu uko hapa, your past is so dark. Unaangalia past yako unaona ni kama ni mbaya zaidi. Let the mercy of God speak louder than your past. I know kuna watu ukianza tu maombi, shetani anakukumbusha past yako vile ulifanya mambo mabaya. Let the mercy of God speak louder than your past. Let the mercy of God speak louder than your past. I know kuna watu unahukumiwa kwa sababu past yako ni mbaya. Oh, Ramashanda Rabaganda. Let the mercy of God speak louder than the accusations. Kuna watu umekuwa accused in every area. Watu wamekuwekelea mambo ambayo hata hujui. Let the mercy of God speak louder than accusations. Let the mercy of God speak louder than the limitation in your life. Hapo pahali umekuwa limited. Let the mercy of God speak louder than hizo limitation. Kuna watu leo hii maisha yako ingekuwa mbali. Leo hii ungekuwa viwango tofauti vya maisha. But people have limited you. Umewekewa limitation kila sehemu. Today let the mercy of God speak louder than your limitations. Let the mercy of God speak louder than that limitation. Financial limitation, ministry limitation, physical limitations, marital limitations. Kuna watu leo hii maisha yako yangekuwa mbali kama sio vizuizi uliwekewa mbele. Leo hii let the mercy of God speak louder than those limitations. Leo hii mipango yako ilikuwa mikubwa, ungekuwa umesonga mbali. It is painful, ni uchungu. Unaangalia unaona mahali Ungekuwa umefika, lakini limitations zimejaa. Ni uchungu ukiangalia uone level ambayo maisha yako ingekuwa, level ambayo watoto wako wangekuwa, kama sio vizuizi uliekewa, kama sio vizuizi uliekewa, kama sio vizuizi uliekewa, kama sio vizuizi uliekewa. Let the mercy of God speak louder than your limitations. Let the mercy of God speak louder than your limitations. I know people have limited you. Kuna watu walijua unainuka, walikuwekea vizuizi. Kuna watu walijua utainuka, wamewekea watoto wako vizuizi. Kuna watu walijua umebeba huduma nzuri, walikuwekea vizuizi. Oh, raboshanda rabaganda. Kuna watu walijua kile umebeba, walijua ndoa yako ikiwa na amani imebeba baraka, walijua maono yako ni makubwa, walijua mipango yako ni mikubwa, wakaona wakazuilia, waliweka limitation mbele yako. But today, in the name of Jesus, let the mercy of God speak. Let the mercy of God speak louder than your limitations. Oh, rimashanda rabaganda, hapo pahali ulizuiliwa, let the mercy of God, let the mercy of God speak louder than your limitations. Let the mercy of God. Hiyo huduma ingekuwa mbali, hiyo biashara ingekuwa mbali, hiyo ndoa ingekuwa mbali. Rakatoposakataya rakatosepelagadosataya. Let the mercy of God speak. Let the mercy of God speak. Leo hii ninakataa kukubaliana na wachawi ya kwamba wewe ulisoma ili makaratasi yako ikae kwa nyumba. Remashabaganda. Let the mercy of God speak. Let the mercy of God speak louder. Wacha huruma za Bwana ziongee. Rakatabagada. Let the mercy of God shift your life. Let the mercy of God. Remashanda rabaganda. Reketepelagado. Ndio maana ndoa yako inapigwa, maana walijua mna maendeleo. Ndio maana biashara yako inafungwa, maana walijua itakuletea baraka. Ndio maana huduma iliyo ndani yako inafungwa, maana walijua itafanya mambo makubwa. But today, glory to Jesus. Let the mercy speak louder. Let the mercy speak louder. Leka paragada ramashanda rabaganda. Wengine ulienda kutafuta kazi, ukaambiwa lazima walale na wewe ndio wakupe kazi, wakakuwekea vizuizi. Remashanda rabaganda. Wakaajiri mtu ambaye hana certificate, lakini wewe mwenye masomo, wewe ambaye unafaa, kwa sababu ulikataa kulala na wao. Oh, remashanda baganda, wakakuwekea vizuizi. Remasha bagada. Leo hii we declare the mercies of God. We declare the mercies of God. Let every limitation be broken. Every limitation be broken. Let every limitation be broken. Walijua huduma ambayo umebeba, ukawekelewa maneno, ukawekelewa maneno mengine ni uchungu, mengine yanauma, wakakuwekea vizuizi. Let the mercies of God speak over your life. Let the mercies of God speak over your life. Let the mercies of God speak over your husband. Let the mercies of God speak over your destiny. Let the mercies of God defend you today. Wewe ambaye hujawahi pata mtetezi, wewe ambaye haujawahi pata mtu wa kukutetea, oh, wote unakutana nao wanakupiga mawe. Today let the mercies of God speak for you. Let the mercies of God speak for you. Things will not be the same. We are not here to remain the same. We are not here to remain the same. I declare you cannot remain the same. I declare you cannot remain the same. You cannot remain the same. I refuse to allow. Hautabaki level hiyo. Rekabasharabaganda. Hautabaki hiyo level by the mercies of God. Hapo pahali walikuzuilia, oh, I declare it is your time to move. Rapakatoselekete reketeketeketekete rakabaganda rikabaroskatai leparababoshanda rikabaganda. Let the mercy of God speak over your life. Let the mercy Mercies of God speak over your life. Wacha huruma za Bwana zikakutetee. Oh my God. Let the mercies of God defend your life. Rebo sarabaganda, remasarabababo, rekete. Let the mercies of God speak over somebody. Let the mercies of God speak over your life. Let the mercies of God speak over your life. You cannot remain the same. I refuse, you can never remain the same. I refuse, you can never remain the same. Oh, Yesu hakukuja ubaki level moja. Yesu hakukuja ubaki level moja. Yesu hakukuja ubaki level moja. Hautabaki hiyo level. Hautabaki hiyo level. Oh, shalarama mazaya. Lemarababozaya rabagane. Seleanda basopratayama. In the name of Jesus. Oh my God. Oh my Father, you are wonderful. The blind men, they were positioned where others passed them, but mercy knew them. Even when life pushes you away, mercy does not forget you. Even when life pushes you away, even when life pushes you away. I know kuna watu life has really pushed you away. Life situations have really pushed you away. But the mercies of God, mercy will not ignore you. The mercy of God will not ignore you. Lakini kitu ambayo ninashangaa nacho, they did not whisper. They refused silence. They refused silence. They cried out for mercy. Walikataa kunyamazishwa. Oh my God. Hautanyamazishwa. I pray for you today. I pray for someone today. Hapo mahali ulinyamazishwa. Oh. I pray for someone today. Hapo mahali ulinyamazishwa. You know, when the enemy wants to destroy your life, they silence you. Kuna watu hapo ulikuwa muombezi mzuri, and they silenced your prayer. From that time you don't even pray. May God release a spirit of prayer over you. May God release a spirit of prayer. You shall not be silent. You shall not be silent. Oh God. They broke the protocol of men and disturbed all limitations. Unajua walikuwa wameambiwa msipige kelele, mnyamaze. Waliambiwa mnyamaze, mnyamaze, msipige kelele. But these men refused. Walivunja protocol, wakapiga kelele kwa Yesu. They did not ask for money or anything. They asked for mercy. They knew mercy covers what prayer cannot explain. Labda tungekuwa ni sisi tungeitisha pesa, tungeitisha kitu kingine. Lakini hawa watu walielewa. The mercy of God covers what money cannot explain. The mercy of God covers what kile chochote unatafuta. Under the mercies of God kuna hizo vitu zote unatamani kwa maisha yako. Under the mercies of God. Hiyo vitu yote vizuri ambao unatamani in your life.
They are hidden under the mercies of God. Hallelujah. Ndoa nzuri, maisha mazuri, it is under the mercies of God. Oh God, niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, oh niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena. Can we just stand up on our feet? Just stand up on your feet in the name of Jesus. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tukisema wastahili, o Bwana, tunasema wastahili ewe Bwana, tunasema heri o Bwana, kupokea utukufu. As we finish, there's a prayer that I want us to pray. I know kuna watu hapa umezuiliwa kwa njia moja au nyingine. In one way or the other, you have been silenced. I want you to cry to God and let every voice that is silencing you, kila sauti ambayo imekuwa ikikunyamazisha, kila roho ambayo imekuwa ikikunyamazisha, silence it in the name of Jesus. I just want you to open up your mouth and declare, Bwana, kila roho ambayo imesimama kuninyamazisha, kila roho ambayo ilinyamazisha maono yangu, kila roho ambayo imekuwa ya kuninyamazisha, ninainyamazisha from today. I silence every spirit that came to silence me. Every spirit that came to silence you in your marriage, in your family. Just declare that prayer before the Lord. Kuna watu hapa, wewe tu ni mtu mkubwa, ni kunyamazisha ulinyamazishwa. Ni kunyamazishwa ulinyamazishwa. You are just a very wonderful person. Wewe tu ni mtu mwenye maono makubwa, umebeba tu maono mazuri ndani yako. You are just coming from a family ambayo imebarikiwa. Oh, Rabasharabaganda. Whoever that has been silencing you, let those people be silenced today. Rise beyond, rise beyond. Inuka kuliko kiwango cha wale walikunyamazisha. Kuna watu hapa, wewe tu ni mtu wa biashara kubwa. Kuna watu hapa tu ni kudharauliwa na ukafinyiliwa tu level moja, but you are just carrying a very big destiny. I want you to silence every voice that has been silencing you, every power that came to bring you down, every power.
Ambayo ilitumwa kwa maisha yako imekunyamazisha hadi the greatness in you haionekani, hadi unakaa ni kama mtu ambaye hana maana. Kumbe ni kunyamazishwa, ulinyamazishwa. Kuna watu wakubwa in this life ambao walinyamazishwa. Kuna watu walibeba maono makubwa lakini ilinyamazishwa. Today let every voice, every spirit that came to silence you, let it be silenced now by the mercies of God. Whoever came to silence your life, whoever came to silence you, ili usiinuke, ili usiinuke kiroho, today we silence their voices. We silence their voices. Maono yako ilinyamazishwa, huduma yako ilinyamazishwa, destiny yako ilinyamazishwa. Today by the mercies of God, we declare, let those voices be silent. You evil spirit that came to silence my ministry, oh, be silenced by the mercies of God. I raise above you. I raise above you. You demonic spirit that came to silence my prayer, that came to silence my vision, that came to silence my destiny, I rise up above you in the name of Jesus. In the name of Jesus, I rise up against you. I rise up above you. Leo hii inuka kinyume na wale walikunyamazisha. Walijua they have finished you. Walijua wamekumaliza. But today Jesus is raising you. Jesus is raising you. Oh, I said Jesus is raising you. Leka masharabaganda. Kuna watu unaenda kuinuka in business in a level that people will wonder what happened. There are people under the sound of my voice. Jesus is going to cause you to rise. Oh, the mercies of God is going to cause you to rise. The mercies of God is going to cause you to rise in a level they never wanted. Ninajua kuna level hawakuwa wanataka ufike, but today by the mercies of God, oh, let there be a shift in your life. Let there be a shift in your life. Let there be a shift in your spiritual life. Oh, katika level yako ya maombi, katika financial level, kuna watu level yako ya finances, you are silenced. But today in the name of Jesus, by the mercies of God, there is a shift in the spirit. There is a shift in the spirit. Leka paroskatai, rekapagado satai, leshatapagado satarabagada. I rise above those who came to silence me. I rise above those who came to silence my ministry. I rise above those who came to silence my destiny. I refuse to go down. When they say there is a going down, I say there is a lifting up. Repashata baganda. I decree a thing and it is established right now. I decree a thing and it is established. Repakuria basaya. Chochote kimefunikia wewe, wacha kitoke kwako. Chochote kimekufunikia ili usionekane. Wakitafuta watu wa kuinua, wewe huwa unabaki nyuma. Wakitafuta watu wa kupea kazi, wewe huwa unaachwa. Today in the name of Jesus, today in the name of Jesus, chochote kimekufunika usionekane, by the mercies of God, let it be broken. Chochote kimefunika anga yako usionekane, by the mercies of God, let it be broken. Huu mtu amekuzuilia ya kutosha, hiyo roho imekuzuilia ya kutosha. Rekatayanda rabaganda, hiyo roho imekuzuilia ya kutosha. By the mercies of God, let it be broken, be broken, be broken, be broken. Ewe uliyenifunikia, I scatter you now. Sharabagado zatabalada rakata palagado zatayanda. Ah, mambo hayatakuwa kawaida, mambo hayatakuwa ya kawaida. Tumekaa kwa mambo ya kawaida for too long. Oh, ramashabaganda, tumekaa kwa kawaida for too long. Oh, from today to we declare things will not be ordinary. Things Will not be ordinary. Rima shapakatoria. Maisha yako will not be ordinary. Your life will not be ordinary. Your prayer life will not be ordinary. Ninakataa under the sound of my voice. Wewe unayesikia sauti hii, mambo hayatakuwa kawaida. Mambo hayatakuwa kawaida. Rapa soprakatoria gada leka shata baganda. I thank God that you came. Nashukuru Mungu ya kwamba ulikuja, kwa sababu mambo hayatakuwa kawaida. Repadoskatai. Oh, I thank God that you came. Things will not be ordinary. You can never go under the mercies of God and remain the same. Rekataparoskatai. Repalagadosatayana. It is your season to enjoy the goodness of the Lord. It is your season. The pain must go. The shame must go. The discouragement must go. The sickness in your body, it must disappear now. Ramashanda Rabaganda. Hiyo mapepo walikutumia. Lekapadoskataya. Oh, somebody open up your mouth and declare, I will not be ordinary. Somebody open up your mouth and declare, I will not be ordinary. I will not be ordinary. I will not be ordinary. Things will not be normal. Rekapalazondariatabaganda. Mambo yatakuwa kama kawaida. Repaloskatai. Jesus has refused. Hataendelea kuona ukinyanyaswa. Yesu hataendelea kuona ukinyanyaswa. You are the beloved child of God. Ameona vile shetani amekutesa. Ameona vile shetani amekutesa. And he has come to deliver you, to set you free, to set you free. Jesus has come to set you free. Jesus has come to set you free. Be free from today. Be free from today. Be free. Hey. Oh, Ramazaya. Lamashanda Baganda. Cancel every rejection in your life. Declare that from today, I cancel every rejection. Hapo pahali ulikataliwa lazima ukubalike. Kama kuna mahali ulikataliwa na kuna baraka zako hapo, I declare hiyo kiata repela bados kata la kapo la zata yanda. Hapo pahali ulikataliwa, oh my God, let every spirit of rejection upon you be removed by fire. Lekapalazo pragandolo zata yada. Every kind of rejection upon you, every kind of rejection on your head, every kind of rejection over your life, let it be broken by the power of mercy. Every kind of rejection over your life, every kind of rejection, every system of rejection. Kuna watu umewekwa kwa system ya kukataliwa. Mahali popote unaenda, you must be rejected. Umeolewa kwa boma ukakataliwa, umeoa mahali ukakataliwa, umeenda kazi pahali ukakataliwa. Leka paroskataya la maragadosataya, familia yako imekataliwa. Today by the mercies of God, oh Jesus, Son of David, have mercy on me, have mercy on me. Leka paroskataya baganda. There is power in the house. There is glory in the house. There is glory in the house. Somebody's life is changing. Kuna mtu destiny yako inabadilika leo. Inabadilika leo. Rakatopozaya. Kuna mtu destiny yako inabadilika. Wale wachawi walikaa kwa maisha yako, they are on fire now. Ile uganga ilifanywa kinyume na maisha yako, it is on fire now. Hiyo laana waliweka kwako, it is breaking now. Hiyo mazingaumbwe, they are breaking now. Hiyo vitu watu walifanya kinyume na familia yako, they are breaking now. Jesus is taking over. The King of Glory is taking over. Leka paroskatai reketekatosada leka paroskatayama. Oh, shandarababaganda.
Jesus is taking over. Jesus is Lord over your life. Jesus is Lord over your family. Jesus is Lord over your life. Oh, Shanda Rabaganda, receive the promises of God over your life. Zile ahadi Bwana alikuahidia, let you receive them now. Receive the promises of God. Jesus said you shall be the head and never the tail. He said you shall be above and never beneath. Leka Mashanda. He said goodness and mercy shall follow you. He said he shall provide for you. Oh, Rabashanda Baganda. He said the sick shall be healed. Rekababosaya. Lemashanda Rabaganda. Oh, I activate your life in the name of Jesus. Hapo mahali ulikuwa unafaa usonge na milango imefungwa. It is your time to step into that dimension. Hiyo level ulitamani, lakini mambo yamekuwa yamefungwa. Wale walifunga miguu yako, mikono. It is your time for freedom. Jesus sets you free today. Whoever the Son sets free is free indeed. Whoever the Son sets free is free indeed. Those demons in your house, they are on fire in the name of Jesus. Leka mashanda. Tunaingia kwa hiyo boma kule nyumbani. Hiyo mapepo ilifunga watu wasiendelee. They are on fire in the name of Jesus. Oh, Ramashanda Rabaganda. Hapo mahali unakaa, kila marozi ilikuhangaisha, they are on fire in the name of Jesus. Leka baganda repeke poria mazaya lekandorobozaga dabalada rakatobozatayama. Oh, Ramaganda leparazaya tabaganda. Hiyo magonjwa ndani ya mwili wako, every kind of sickness in your body is on fire right now. It is drying right now. Every kind of sickness with their names, kila aina ya ugonjwa na majina yake ndani ya mwili wako, I refuse to allow you demonic sickness in this body. Dry now. Reka palazaya baganda lemando roposa kataiba lekiota. Wewe ambaye uko mahali hapa na umebeba huduma ya Mungu ndani yako, I declare in the name of Jesus, leka paroskatai, hiyo huduma inafunguka right now. The ministry of God in your life, oh, it is being released now. It is being released now. The fire of God is upon you. Leka paroskataya. The Holy Ghost is upon you now. Ujazwe upya. Jazwa na nguvu za Mungu. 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 Be filled with the power of God. Oh, Ramaganda Bazaya, jazwa na nguvu za Mungu, jazwa na nguvu za Mungu tena. Leparabashanda, kumekuwa na uoga nyingi ndani ya spirit yako. Today you are being filled with the power of the Holy Ghost. Be filled with the power of the Holy Ghost. Be filled with the power of the Holy Ghost. Jazwa na nguvu za Mungu, jazwa na nguvu za Mungu. Reparabababosha rekamaganda ramasaya. Oh, Ramasata Rabababo Repela Bagado Satayama Retepelado Sata Lepakato Sataya Baganda. Wewe ambao unatafuta kazi, right now that door, I release this prophecy. Hiyo mlango ya kazi, let it open. Lekapala Sataya Baganda. The mercies of God cannot be limited. Lekapaloskataya. Wewe ambaye unatafuta kazi, I declare it is your time kwenda kazi, na utafanyishwa kazi za madharau, utafanyishwa kazi za heshima kama mtoto wa Mungu. You are the child of the King. Wewe ni mwana wa mfalme. Kazi ya mikono yako inafunguka right now. I declare this prophecy over your life that your job is being released now. Hautazunguka kwa mabarabara ukitafuta kazi. Reka paloskata, kabla ya mwezi huu kuisha. Oh, wewe ambaye unatafuta kazi, hiyo contract ambayo uliahidiwa, that door is opening now. That door is opening now. Oh, Somebody help here, quick, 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 kimbia. Rekapakatosaya. Oh, hiyo milango ya kazi, hiyo milango ya kazi is opening now, is opening now. Rekaparabazaya, rekabaganda, repakaporia, leporobobozaya. Let that door open now. Let that door open now. Achieve in the name of Jesus. Lekaparababozaya. Let that door open before you. Let that door open before you. Reketeketepelagado. Lekaparoskatai. Lekaparababazaya. Oh, na fungua in the name of Jesus. Yesu anasimama kwako. It is your time kufunguliwa. It is your time kufunguliwa. Your life will never be the same again. Let those demons leave your life. Shaparagada. Lakata paradose kepelada. Ya paramasaya. In the name of the Lord. Oh my God. You are wonderful, Jesus. You are wonderful, God. You are worthy. Remasharabaganda. Oh, children of God, it is your time. It is your time. This is your season. This is your season. This is your season. Oh, Rapakatosa Lima Babosaya. This is your season in the name of Jesus. Oh, saidia huyu, funika huyu. Repakatosa tabagada la tabagada. Chap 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 chap, saidia yote. Lepakatosa lipa rodoskatai. It is your time to be set free. Milango ya kazi. There are people, you are here, umesoma, uko na certificate, lakini kupata kazi it has been so hard on you. In the name of Jesus. Oh, let that door open in the name of Jesus. Let that door open in the name of Jesus. Let that door open in the name of Jesus. Oh my God. Oh, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. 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 Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. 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 Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Thank you, Jesus. You are wonderful God. Somebody just lift up your hands and tell God, I receive all the blessings that you have given me today. My enemies defeated. Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu anasema, it is over. It is over. It is over. The battle you have been fighting, it is over. The battle you have been fighting, it is over. The battle you have been fighting, it is over. It is over. It is over. As you lift your hands, just tell God, I receive every blessing over my life. Every blessing over my life. Man, every demon disappears by fire. Every spirit of limitation dies by fire.
Witchcraft dies by fire. Uchawi yote ya kila aina, it dies by the fire of the Holy Ghost. Kila mapepo inachomeka na kuisha in the name of Jesus. There is freedom in the name of Jesus. In the presence of God there is liberty. Where the Spirit of God is, there is liberty. Kuna watu ulikuwa umefungwa. As you lift those hands up, let me pray. Father, in the name of Jesus, I declare that by the mercies of God, kila roho ya nyoka, kila roho ya uchawi, ya uganga, ya majini, pepo wabaya ambao waliishi kukamata destinies za watu, ministries, vipawa vya watu mahali hapa, we declare that in the name of Jesus, zinawaachilia from today. Kila ngome, kila maroho, kila mapepo wabaya zinachomeka na kuachilia watoto wa Mungu in the name of the Lord Jesus. Father, I declare as we lift up our hands before you, we receive every God-given ability, every blessing that you, Lord, you ordained for us. Fungua milango yao, kazi ya mikono, mapato kwa mikono yao, vipawa ndani yao, tunatangaza zikafunguke. Injili, kuna wahubiri mahali hapa. My Father, in the name of Jesus, I declare every gift ndani mwao, kile kamba ilikuwa imefunga inawaachilia. Every servant of God here ambaye Bwana destiny yake ilikamatwa, I declare iachiliwe right now. Every business person in this place, Father, in the name of Jesus, it is time maisha yao kuachiliwa. Entrepreneurs ambao wako mahali hapa, Father, I declare milango zao zifunguke in the name of Jesus. Father, I declare, let every sick person receive healing right now. Let every heart broken be healed right now. Yeyote ambaye uko mahali hapa na kuna wagonjwa in the family, I declare the hand of healing of God to come upon your family members and bring healing in the name of Jesus. Father, we thank you and we give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Somebody celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. You have your offering. Just bring your offering in the name of Jesus. Oh, you are free. Just bring up your offering before we pray. Oh, bring your offering before the Lord in the name of Jesus. Kuna wale wanatuma kwa simu, you can send. Kuna wale ambao unaleta. I always love it when you bring to the altar. In the name of Jesus. Yeah, just bring up, up, up. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty, great in battle. Jehovah is your name. I thank God that you came. I thank God.